Mzee wa kunyosha, mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, kama haendi nenda mwenyewe.
Bwana, kabla tujaanza kuangalia ratiba ya ligi kuu ya NBC Premier League iliyotoka, lakini sambamba na wachezaji waliosajiliwa. Messi jana kamwaga machozi bwana.
Messi amelia na anastahili kulia kwa sababu kwa mfano kama mimi kweli nilikuwa timu Messi. Sio Argentina, nilikuwa timu Messi. Ningefurahi kama Messi angeweza manake kumaliza au anastaafu huku akiwa manake amechukua kikombe, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati mbaya, yani kwake yeye haijakuwa bahati nzuri, amekosa kombe bwana. Na sio amekosa tu kombe, amelikosa kombe kwa kupigiwa mpira mkubwa. Unajua mpira mkubwa ule ndio mpira wa kidunia unaitwa.
Shuti
Yaani no dakika 90 no on target.
Mpaka 120.
Mpaka 120 no on target. Yaani sisi tujazoea.
Afu wenzao wamepiga 12.
Save tu katoa 11.
Hapo hapa ndio ingekuwa Simba na Yanga hapo nazungumzaje?
Hapo mimi nadhani manake ingekuwa manake story ya manake kubwa sana kama ndio ingekuwa Simba na Yanga inafikia hivyo. Lakini Simba na Yanga ishatokea vitu kama hivyo.
Ishatokea?
No target no nini hivyo ishatokea. Ni kawaida, ukishazidiwa hamna njia.
Bwana, tuachane na hayo sasa, turejee kwenye ratiba ya ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na usajili ambao uendelee hivi sasa. Tukianza na usajili wa mnyama Simba. Usajili wa Kevin Nashon pamoja na Nathaniel Chilambo ambao wameweza kuingia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mzee wa kunyosha, unazungumziaje kuhusiana na sajili hizi Simba ambazo wameanza nazo, Kevin Nashon pamoja na Nathaniel Chilambo kutoka Azam FC?
Kevin wa Pamba Jiji, hilo jina alikuwa geni, manake ni jina ambalo limezungumzwa sana hata kwenye dirisha dogo. Na kiuhalisia kabisa tayari yani Simba alishakuwa wamemalizana na Pamba kitambo sana. Na ndio maana hata ukiangalia katika mechi ambazo Simba alizokuwa anacheza na Pamba, nani Kevin alikuwa manake hausiki katika huo mchezo. Kwa hiyo ilitokea tu akasema kwa wale Pamba, akasema bwana huyu mtu sisi tuache tumalize nao msimu muweze kumchukua katika dirisha kubwa.
Lakini alikuwa mali ya Singida. Alikuwa mali ya Singida, alienda Pamba kucheza kwa mkopo.
Ni sawa, Simba alikuwa tayari shamalizana manake kama na Singida tayari shamalizana. Yaani kwa kifupi manake dili la Kevin lilikuwa tayari limeshamalizwa toka pale dirisha dogo. Ila kwa sababu kule Pamba alikuwa ndio yupo kwa mkopo kutoka Singida Big Stars, kwa hiyo wakaona kuwa bwana huyu tuache tumalize tu msimu ili yaani manake tumchukue katika dirisha kubwa.
Usajili wake sasa nauonaje?
Na usajili mzuri kwa sababu ni kiungo mzuri, kiungo wa shoka kabisa, ni kiungo mzuri. Kwangu mimi sioni kama usajili mbovu, ni usajili mzuri na ni mkubwa.
Anaweza kuisaidia Simba kwenye mahitaji yao ukizingatia wanaenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
Sasa hizi hapa kinachoangaliwa zaidi zaidi inaangaliwa kuwa na kikosi manake kipana. Kutokana manake unaona mwenyewe hata ratiba jinsi ilivyotoka haina manake yani ule muda wa kusema manake utapumua. Yaani unamaliza game nyingine ya kusubiri. Kwa hiyo hata kama manake atashindwa kufiti kimataifa, lakini katika michuano ambayo inaendelea mbalimbali ataweza kutumika, uwezo anao. Kwa hiyo kinachotakiwa manake hizi timu zinasajili kuwa manake uwe manake na kikosi kipana ambacho kitaendana manake na mashindano yote yaliyokuwepo, kwa sababu mashindano yote yapo na anatakiwa manake yachezwe kwa wakati husika. Angalia ile gap ambayo inaowekwa ile ya kutoka labda tarehe 7 mpaka labda si 10 na huko sijui, ina maana pale kunakuwa na yaani manake kuna gap ambao kuna michuano ya kimataifa pale unacheza. Kwa hiyo ni karibu karibu sana, tutacheza back to back, yani karibu karibu. Kwa hiyo kama una kikosi kipana basi lazima utafeli kila aina mashindano ambayo utashiriki.
Kwa mazingira haya sasa tunasemaje sasa kwenye sajili hizi mbili ambazo Simba amefanya? Umeshamzungumzia Kevin Nashon, kwa Nathaniel Chilambo unasemaje?
Kwa Chilambo kwangu mimi naona nao ni usajili bora kwa sababu ni mchezaji ambao manake ameitumikia Azam, tumeona uwezo wake na ni fullback mzuri ambao manake anaenda kumsaidia, sikosei kama anaenda kumsaidia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni anahitaji msaidizi. Na sisi kwa hapa Tanzania manake mara nyingi sana ni kusajili mabeki wa nje, ni kama vile tuna yani inatokea mara moja moja sana, lakini vipaji vya mabeki wa hapa Kitanzania maana tunao wa kutosha. Kwa hiyo mimi naona ni usajili ambao ni mzuri.
Usajili mzuri.
Yeah.
Kwa Simba hapa hawajalamba garasa.
Hamna cha garasa. Hamna cha garasa. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Safari hii manake Simba mpania. Yaani sio kama nawaongelea, mimi sio msemaji wao, ila manake kwa namna jinsi ambavyo walivyokuwa serious, kwa namna walivyoonyesha usajili wa dirisha dogo, kumbe wameshaona kuwa kumbe inawezekana. Safari hii wamepania. Kwa hiyo angalia hata sajili zao.
Wako serious kweli. Yaani tusichukulie tu ile kimasiala masiala manake. Simba wako serious kweli, wamepania kweli kufanya jambo. Na mimi naamini kabisa Simba wana nafasi kubwa sana kufanya jambo kwa sababu moja, kwanza msingi wa timu wao manake umebaki huko pale pale. Umeshaona? Sasa hizi wanaboresha kikosi, sio manake wanatengeneza timu, sio kama wanajenga timu. Kama sisi Yanga manake tunajenga timu sasa hivi. Simba wao wanaboresha kikosi chao. Au wajengi timu, wao wanaboresha. Timu tayari wanayo. Sio unaona? Timu wanayo. Kwa hiyo wanaboresha. Kwa hiyo pale wanapoboresha, maboresho makubwa tutarajie kwa kweli. Ni Simba ambao mpya kabisa, ni Simba ambao itakuwa manake ya moto zaidi hata msimu huu uliopita.
Bana, ukiangalia kwa upande wa Young Africans wamemleta Chuga Boy. Wamemtambulisha sajili wao wa kwanza kabisa. Unauzungumziaje?
Mimi nafikiri manake bwana mdogo pamoja kwa uwezo ambao alikuwa nao, maana nimeshamuona kwa uwezo aliokuwa nao, lakini tusiweke matarajio makubwa sana kwa yule bwana mdogo. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Yule bado bwana mdogo anahitaji kukua, anahitaji manake kujifunza. Ametoka kwenye timu haina pressure na kuja kwenye timu ambayo ina pressure. Simba na Yanga ni timu ambazo manake zina pressure. Kwa hiyo inategemeana yeye ile pressure ataibeba vipi. Akiibeba manake kiolela olela, basi manake tutashuhudia kama wachezaji wengine waliopotea kama kina Sasambi, umeshaona kama kina Denis Nkane, tutashuhudia ni hivyo vitu kama hivyo ni kawaida. Kwani uwezo aliokuwa nao Denis Nkane kwani ulikuwa ni uwezo mdogo? Wakati anatoka stendi, kama sikosei ni stendi cha Malawana, anasajiliwa Yanga, alikuwa na uwezo mdogo?
Maka kwa uwezo mkubwa.
Alikuwa na uwezo mkubwa, lakini yeye alipokuja pale akaivaa ile pressure na mwisho wa siku akaja saizi anaonekana kama ni mchezaji ambao wa kawaida, na mwisho wa siku ameachwa na Yanga, anaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo na yeye naye inategemeana, tusitegemee sana wana Yanga kwa manake tumepata sio ndo Chuga Boy basi yeye ndo anaweza manake akamaliza matatizo yote ya Yanga. Inatakiwa tusajili vizuri, tulete watu ambao wenye uzoefu wa haraka, kwa sababu saizi iliyokuwepo hakuna plan ambayo ya muda mrefu. Saizi plan iliyokuwepo ni ya shortcut, ni fupi.
Bwana, ratiba umeiona? Ya ligi kuu?
Ratiba nimeiona.
Mnyama Simba anaanza na michezo mitatu yote ugenini. Kagera Sugar, Pamba Jiji, Singida Black Stars.
Nimeichungulia ratiba ya Simba ya moto. Ya moto sana. Ya moto sana, kwa sababu ukichukua kama mechi 5 mpaka 6 ratiba ya moto sana. Na hasa hasa huku yani huku mwishoni mwishoni, kwa sababu anatoka anamaliza na Azam afu anakuja anacheza na Yanga.
Anakuja kucheza na Azam?
Ni ya moto. Ni ratiba ambayo ni ngumu sana kwa Simba. Hiyo ni ukweli. Yaani kuna ukweli lazima tuongee. Hiyo ni ratiba ambayo manake haimpi favor Simba hata kidogo. Hata kidogo. Kwa sababu unatoka kucheza manake mechi ya Azam ni dabi ile. Dabi ya Mzizima. Ni mechi ngumu, energy kubwa inatumika pale. Alafu unatoka hapo tena unaenda kukutana tena na dabi nyingine tena inatakiwa kutumia energy kubwa. Kwa hiyo nafikiri labda ndio hiyo inatakiwa uwe na kipana, kikosi kipana ili waweze manake kuhimili manake mechi zote hizo kubwa. Maana ni mechi kubwa. Alafu hata ukizingatia manake hizi timu ambazo wanazozikutana nazo, anakuja anakutana na anaanza na nani na Kagera Sugar, anakuja na Pamba mwishoni. Ni mechi ambazo nazo za kukatana shoka vile vile. Kwa hiyo nimeangalia ratiba ya Simba ni ratiba ngumu sana.
Ukiangalia Simba hii akina Elie Mpanzu, akina Libasse Gueye, akina Chama Clatous, inaweza ikakusanya alama zote katika michezo hiyo?
Uwezo upo. Uwezo upo. Faida aliyokuwa nayo Simba, wachezaji ndio wale wale wa msimu ambao uliopita. Yaani Simba saizi ana uwezo manake akapanga first 11 yake bila kuhusisha maingizo mapya ambayo yanaingia saizi, na akapata matokeo, kwa sababu ile first 11 yake haijadonyolewa hata kidogo, ipo. Kwa uwezo wa kufanya vizuri anao na kushinda baki to baki Simba sio story, ameshatuonyesha hivyo.
Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kuhimili ratiba iliyoko pale.
Uwezo anao Simba. Ikitokea labda itokee tu mambo mengine ambayo ya kimpira ambayo hayo huwa hayanaga mjadala ni manake. Maana unaweza ukawa na uwezo, unaweza ukamaliza kila kitu, lakini mpira ukakukataa kabisa. Ukawa kama Argentina jana. Mpira ukakukataa, Argentina jana mpira umewakataa kabisa. Yaani kila wanachokifanya maana yake ndio sasa kama ile anasema maana yake siku ambayo ya kufanyani miti yote uteleza. Yaani Messi kila kigusa mpira watu wamechukua. Okay, wewe Argentina kuanza kupiga minazi. Minazi hivi ba. Kwa hiyo inaweza ikatokea kitu kama hicho ukajikuta manake unapoteza ni manake. Ila sitarajii hilo litokee, na imani kabisa ni manake Simba amejipanga vizuri, Anaweza akakabiliana na hii ratiba na anaweza akapata matokeo ratiba yote, yani manake akafanya vizuri kwa mechi zote zilizokuwa kwenye ratiba.
Yanga ratiba unaionaje?
Ni ratiba ambayo nayo sio ngumu sana na sio ngumu na sio nyepesi sana. Yaani ipo katika tofauti na Simba. Simba ratiba ya moto. Ila Yanga ratiba yao kidogo at least. Alafu Yanga ana mechi 3 mfululizo ugenini. Anaenda ugenini kama sikosei, anaanza na Namungo ugenini, kitu kama hicho. Kama nimeangalia ratiba vibaya, akitoka hapo anarudi tena nyumbani. Alafu akitoka hapo tena nahisi kama ni nyumbani, si afu ndo anatoka. Kwa hiyo ratiba yake kidogo imekaa vizuri, sio mbaya sana. Ya Simba imekaa vibaya sana.
Ya Simba imekaa?
Imekaa vibaya.
Kwa hiyo Simba kubidi wajipange kweli kweli.
Ni kweli, yani kiuhalisia Simba wanahitajika wajipange kweli kweli, ratiba yao haijakaa vizuri. Haijakaa sawa, yani haiko, yani maana yake kiujamaa kwao kuhakikisha wanapata matokeo. Na maana matokeo yao yanahitajika wajipange kweli kweli ili waweze kupata matokeo.
Kama mnyama Simba kwa ratiba ambayo umeiona ataweza labda kupata matokeo kwenye michezo labda 10 ama michezo 12 mfululizo, ndio tutamhesabu kwamba ndio bingwa kwa ligi kuu?
Itakuwa bado michezo 10 si ndio maana yake si nani, maana yake tuseme maana yake ni mzunguko wa kwanza. Ndio mzunguko wa kwanza unaisha. Inakuwa ni bado. Kwa sababu hapo inategemeana sasa nani anaokufukuza au nani unaomfukuza.
Kwa mazingira haya wewe unavyoona kwa msimu ujao, bingwa wa ligi kuu anaenda kuwa nani?
Au ukizungumzia kwa nafasi, kwa mimi kwa fact nitakueleza maana yake Simba ana nafasi kubwa ya kutetea ubingwa. Yaani huo nafasi hiyo anayo. Yaani hiyo fact maana yake tunaenda kwa fact. Kwa sababu kwanza moja maana yake ana kocha ambaye tayari anajua ligi yetu. Pili, ana wachezaji wale wale ambao amemaliza nao msimu, hajapunguza hata mmoja, ni zaidi wale waliopungua zile thank you zile ni wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi na wachezaji wengine walitoka kwa mkopo. Kwa hiyo wale huwezi ukawahesabia, ila kikosi chao Simba kipo kile kile. Kwa hiyo nafasi kabisa ya kwanza nitampa Simba.
Unampa mnyama. Labda kwa upande wako ukizingatia namna ambavyo ratiba za ligi zilivyo na ukiangalia kuna nafasi vile vile ya kupambana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa namna ambavyo mazingira yalivyo na ukiangalia vikosi vyenyewe ndo hivi, wachezaji ndo hawa hawa, unadhani kuna uwezo wa timu pengine ikaperform kwenye ligi kuu na wakati huo ikaperform vyema tena kwenye ligi ya mabingwa?
Mimi niwe mkweli bwana. Yaani huo ni ukweli kabisa. Hapa sitaki yani kupepesa macho wala nini. Safari hii lazima tena target yetu itaisha pale pale tulipoishia msimu uliopita. Mimi nakueleza kabisa. Kwa sababu ukizingatia kwa ratiba jinsi ilivyo.
Kwa timu gani?
Yaani kwa timu zote zote hizi zinaweza tena tukaishia makundi vile vile. Hiyo yani unajua, ngoja nikwambie. Hii ratiba ambayo ya ligi ya NBC hapa ndio ratiba ambayo inaotengeneza manake wewe kwenda kufanya vizuri kule. Sasa tumekosa yale maandalizi. Mfano tunaingia kwenye mashindano na yale mashindano nayo yanakuja vile vile ya kimataifa. Unategemea hapo ni nini? Hapo ni dua tu. Aliokuwa manake amejiandaa vizuri ndio unaweza ukashangaa kasogea na hata ukiangalia kabisa ni ile kimacho ile, yani kwa mbali kabisa unamuona kabisa mnyama ndo anaweza kidogo at least anaweza akasogea sogea kwa sababu yeye kikosi bado anacho.
Umeona? Kupambana kwenye ligi na kimataifa.
Yeye kikosi anacho. Lakini kiuhalisia kabisa kutokana na ligi yetu jinsi ambavyo ilivyokuwa saizi, kusema za kweli huko kwa kimataifa ni dua tu, tuombe Mungu. Yaani huo ni ukweli yani. Ni tuombe Mungu. Yaani kusema kwa tutafanya vizuri. Tuombe Mungu. Kama sisi ni Yanga ndo kabisa bora tuweke tu yani target yetu tuseme vile vile kama msimu uliopita tuishie pale pale makundi. Ikitokea kama tunaenda robo wapi iwe kama bonasi. Lakini sio kusema eti safari hii tunaweza yani tukafika mbali. Hilo mimi nalikataa kabisa kwa sababu ratiba inatubana, hatuna muda. Pia kama Yanga sisi tuna maingizo mapya mengi yanaingia. Kuna kutengeneza timu hapo, kuna ujenzi wa timu.
Lakini si kuna kocha mpya bwana.
Sasa kocha mpya si ndio hilo tatizo nalo? Hilo ni tatizo. Kwani unaliona hilo, unaliona ni la kawaida? Hilo ni tatizo. Yaani kocha mpya hilo ni tatizo kwa sababu huyo kocha maana yake mpaka yeye yani aweze kufanya vizuri. Akishindwa kudeliver nini ambacho kitachoendelea? Tutafeli na maana.
Maanake kwa mazingira haya kila timu ina mazingira magumu maanake kwenye msimu ujao.
Yaani huu msimu kwa kifupi maanake ndio msimu ambao bingwa anatakiwa apatikane kihalali kabisa bila chupli chupli.
Bingwa
apatikane kihalali bila chupli chupli.
Bila chupli chupli.
Huu msimu huu.
Sikufichi Mnyasa. Msimu huu bingwa anatakiwa apatikane kwa sababu ratiba imebana. Kwa hiyo anaoshinda mtu anashinda kweli kweli ujue. Sio ile ashinde manake kichupuli chupuli. Huo utaki chupuli chupuli. Yaani kabisa. Tena yani nani bodi ya ligi pamoja na TFF waweke kanuni zao kabisa ziwe fresh. Sio kanuni ambazo manake za kumpendelea mtu mmoja. Waweke kanuni zilizonyooka ili tumpate bingwa ambao anaostahili, ambao ataenda kutuwakilisha vizuri huko kimataifa. Hilo tu bwana.
Hilo ndio unalolipigania.
Chupuli chupuli hazitakiwi.
Manake marefa atende haki.
Yaani kila kitu haki ifanyike kwa kila kitu. Sio kwa marefa tu. Hadi namna manake ya kanuni manake zitengenezwe, yani ziwe kanuni ambazo zinamlimit mtu. Zisiwe tu kanuni ambazo manake mtu anaweza akafanya anavyojisikia tu, kama hivyo vitu vingine ambavyo si mtu anatokea jumba la dhahabu, si mtu aingie kwenye vyumba kubadilishia nguo, si afanyaje. Hivyo vyote ni vinaharibu soka.
Lakini kabla ya michezo ya ligi kuu kuanza, kuna mchezo wa ngao ya jamii tarehe 12. Unatoa taswira gani kulingana na hiki ambacho kinaendelea?
Hata saizi Mnyasa nitaongopa tu, utatoa taswira gani saizi? Yaani mimi hapa nitaongopa, nitaongea nini yani kusema eti bwana naiona taswira gani? Yanga mpya sijaiona. Mwisho ndio kwanza kwa mara ya kwanza kama kuiona, labda sijui kama siku ya mwananchi itakuwepo, ndio hapo tutakuja kuiona hapo kabla, nadhani manake kabla ya ngao ya jamii kuna siku ya mwananchi, sijui wamepanga tarehe ngapi itakuwa, ndio hapo tuweze kuiona hiyo Yanga, sio ushaona? Lakini hivi hapo huwezi ukasema kitu chochote kuwa Yanga eti sijui hapa tunaenda vipi, tunaenda vipi. Simba ana uhakika, ana timu na Simba yeye saizi alipo anatutaka kweli kweli.
Simba anataka?
Anatutaka Simba. Simba anatutaka hata kesho.
Wewe bwana wewe.
Mimi nakwambia hivi. Hata kesho wewe angalia hata ni manake fuatilia manake mashabiki wao, fuatilia viongozi wao, msemaji wao. Jinsi manake wanavyojiamini kupitiani. Wanatutaka kweli kweli. Ila sisi hatuwezi saizi kuongea. Utaongea nini saizi uelewi yani mpaka dakika hii sielewi. Sielewi timu yangu yani ina mwelekeo vipi. Bora Simba at least yupo kwenye Kagame kule, tutamuona kwenye Kagame.
Bwana, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri kuelekea maandalizi ya msimu ujao, na tujue bingwa ni nani wa halali kwenye msimu ujao kama ambavyo mzee wa kunyoosha amezungumza.
Asante sana, nashukuru sana.